Hivi wewe ni baba gani ha? Ni baba gani ambao unakubali mwanao apitie maisha magumu kwa sababu yako? Wewe ni baba gani eh? Baba gani ambao unafurahi mjukuu wako yuko hospitali anaumwa na ikiwa chanzo kikubwa ni wewe eh? Mtoto wangu ana kosa gani? Ni kosa gani ambalo yule mjukuu amekutendea wewe mpaka umpe adhabu kiasi kile? Kama hiyo ni vita ya kwako, ni vita yako na mimi, sio kwa mtoto wangu na wala sio kwa familia yangu. Hospitali unasema kabisa mtoto wangu hana tatizo lolote, na wewe unasema kabisa wewe ndio muhusika katika kila kitu hiki. Kwa wewe unafurahia mimi maisha ninayoishi, si ndio? Unafurahia mtoto wangu anaumwa hospitali, si ndio? Sasa baba, nimekuja na neno langu moja tu kwako baba, mwanangu akifa, I swear for God utalipia kwa hili.
Sio mimi, ni mizimu, kwa sababu umekataa kulisi mila na desturi ambazo walilisi mababu na mababu mpaka ikafikia kwangu mimi. Ikitoka kwangu inatakiwa ije kwako. Hivyo haya yote unayoyapitia na mjukuu wangu sio mimi.
Baba, mimi siwezi kukubali hizo mila na desturi zenu, na nilishazikataa na nimezikataa. Sasa kaa na mizimu yako, kaa nao chini kitako, waambie namtaka mwanangu akiwa mzima. Sawa, zungumza nao vizuri. Sitaki mwanangu apitie maisha magumu ambayo yanasababishwa na mimi baba yake. Sawa, nataka mwanangu awe mzima.